Duniani leo lina ubuyu mzito, kesi nzito. Nataka tusaidizane mimi na nyie wambea wenzangu kusikiliza kesi hii. Patamu hapo inamuhusu Baraka Da Prince, shemela wetu Naj na ndugu yake Baraka Da Prince Rogers. Poa, vipi?
Safi. Nani?
Sudi Brown hapa.
Ah, okay. Sudi Brown, mimi naitwa Rogers, mdogo wake Baraka Da Prince.
Mdogo wake apia kama mdogo wake.
Haki ya Mungu, baba yake ndo mkubwa, afu anafuatia baba yangu. Hata namba mama nitakupa uongee naye.
Ehe.
Naishi na Baraka, tunaishi Sarasara, na Baraka alikuwa anapenda sana kulala kwa Najma, ila sasa hivi wazazi wake Najma wametoka Uingereza, kwao Baraka alihama na nguo zake na vitu vyake, tukarudi katika mji wa Baraka ambao upo mtaa wa kwa Mzee Mlope.
Umesema mji wa Baraka uko wapi?
Mji wa Baraka Sarasara.
Ehe.
Kwa hiyo Najma alikuwa anatoka kwake anakuja kwa kaka, usiku analala, asubuhi anaamka, anarudi nyumbani kwao. Ila waligombana yeye na Najma katika mapenzi yao. Kaka akataka anihusishe, siku alimtukana sana Najma, akamwambia naomba usimzoee mdogo wangu. Kwa sababu gani? Huu ni damu yangu, sitaki mdogo wangu pia akuzoee. Akanambia Rogers, mdogo wangu, na kuomba Najma kupigia simu simpokelee, usimfungulie mlango.
Ehe.
Naji akawa ananipigia sana simu, nikaa simpokelee kwa sababu bro aliniambia nikipokea nimtukane, lakini kwa sina mamlaka yoyote ya kumtukana Najma.
Ehe.
Kilichojitokeza wiki iliyoisha Alhamisi usiku, Najma aliingia humu ndani ambapo Baraka alikujaga na dada ambaye anaitwa Tausi, akanambia dada atakuwa anatupikia chakula. Najma aliingia ndani usiku saa 4 mpaka nikashtuka ameingiaje, na akaanza kunifokea na akanambia huyu mwanamke ni nani? Nikamwambia ni dada yetu ambao Baraka akaja naye anatupikia. Najma moja kwa moja aliingia chumbani. Alipoingia chumbani akaniita Rogers, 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 hii pochi ya nani ambayo ipo chumbani hapa? Nikamwambia huyo ya dada yetu. Akatoa ile pochi akaipeleka chumbani kwangu mimi. Then akaniita tena akaniambia Rogers, naomba unichotee maji uniingizie bafuni. Mimi ni shemeji yake Najma, nimemfanyia mazuri mengi sana. Nikamchotea maji nikampelekea bafuni.
Time hiyo Baraka Da Prince yuko wapi?
Kaka alienda kwenye interview, ikabidi mtaarifu kaka. Kaka, Najma kaja, akaanza kunitukana matusi makubwa. Kwa nini Najma ameingia? Kwani umemfungulia mlango? Nikamwambia mimi sijamfungulia. Akaniambia mtukane, umfukuze atoke. Nikamwambia bro, mimi siwezi. Akaniambia basi mwambie hivi, kaka akasema harudi, haji kulala na wewe na ashei kitanda kimoja na wewe.
Noma hiyo.
Mimi nikaenda chumbani nikaambia Najma, samahani, najua nyinyi ni wapenzi, siingili mapenzi yenu, ila mimi ni mjumbe, nimeagizwa na bro Baraka Da Prince, bro wangu. Nikamwambia Najma, kaka akasema harudi, hawezi kulala na wewe mwili mmoja, harudi, labda uondoke.
Najma akafanyaje sasa?
Najma alitoka kwa hasira akaondoka.
Akutoa povu lolote lile?
Kwa kifupi, Najma anachukia familia yetu, hata mama yetu sisi. Naji ndo kasababisha mpaka kaondoka. Hata siku ambayo anatoka nyumbani hakuweza kumwaga Baraka. Mama yetu katoa sana machozi mengi sana kwa ajili ya Najma na Baraka. Kilichofanyika kesho yake, kaka kanambia naomba unifulie viatu, mavazi yote ambayo anavaa kakaangu namfulia mimi viatu, ndani kwetu nasafisha mimi anapolala. Najma anafanya mapenzi, anatupa mpaka tishu zake, naenda nasafisha, natoa, naenda natupa. Mimi nimekuwa kama kijakazi huko, mimi ni mtoto kabisa wa nyumbani, yote sikujali. Kilichofanyika usiku saa 6, kaka aliondoka tena kesho yake akarudi tena usiku saa 6 na rafiki yake Jane Trees. Mida saa 6 Naji akampigia simu akaweka loudspeaker akaniita. Naji akanasema Rogers, nataka nimfanyie vituko mpaka haondoke. Rogers simpendi yani. Kwa kifupi ndivyo Naji mapendi familia yetu, na anamlagai Baraka, anataka amtumie Baraka kama kitega uchumi, na akamtega Baraka, sijui kamwekea kaka yetu madawa sijui.
Rogers, hayo mambo mimi sio mtaalamuna. Uliniambia kwamba kuna microwave ilipotea pale nyumbani, kimashine fulani hivi cha kupashia moto chakula. Baraka Da Prince kujua ikawaje sasa?
Kaka kakasirika sana. Kaka alitoka safarini, aliingia na Gentries, alienda kumpokea, aliingia saa 5 usiku. Kaka alinipiga kipigo cha mbwa, alinipiga na ile migomba dirishani ile ya kuchomekea pazia. Alinipiga, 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 akasema leo utataja. Nikamwambia maskini ya Mungu, mimi utaniua, sijafanya kaka yangu. Lakini mimi kanajua kabisa kaka yangu ameshatiliwa madawa kwa sababu aliachana na Najma. Najma ameshafanya mambo yake kwa waganga. Kilichojitokeza, kaka kanibeba kanipeleka mpaka Oysterbay polisi. Kwenye polisi nikapigwa shoti za maana, nikamwambia mimi mtaniua.
Ila mimi sijafanya jamani, mpaka mapolisi wakashindwa, wakasema Baraka, Baraka mdogo wako hajaiba, rudi naye, huyu hajaiba. Kaka kanichukua, akataka nishushe Mwenge usiku saa 7, akanishusha, mara akaenda akarudi akanichukua, akanipeleka tena mbele akanishusha.
E bwana, kesi yetu kesho inaendelea.
Hatushindi.
U-Heard.